Na mbere arutwo matanyihĩire 200 nĩo matanyĩtwo kũnyitwo ũgeni yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte nĩguo kũhũra cabi kĩoneki kĩa ihinda iraya kĩa yunivasĩtĩ ya Nyandarua, kũrĩa mbeũ njĩthĩ aya maugĩte harĩ bata wa thirikari gũteanĩria mũtaratara ũrĩa warĩ ho wa marĩhi ma mathomo ma yunivasĩtĩ na gũtigĩrĩra mathukuru ma mũthingi nĩmamũkĩra mũigana ũrĩa ũbatiĩ wa mbeca ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire.
Kũringana na abithaa mũnene wa gĩthomo Nyandarua Ndagĩtarĩ Pochomius Wambugu, meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru kwamũkĩra arutwo a mathukuru macio ma ũrĩmi wa Ol Kalou kana nĩ Oljorok makorwo makimathamĩria thukuru-inĩ wa secondary wa Silence Ol Kalou mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte.
Toa ndugu, toa dada. Tafadhali twende kwa line, wanaume wote. Wanaume kwanza.
Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sababu aliweza kupunguza ile fees ya watoto, kwa hivyo inakuwa ya university, kwa hivyo inaweza kukua mwanafunzi anaweza kupata ile ada na anaweza kulipa, anaweza kukaa shuleni bila kufukuzwa ama bila kuskip masomo mengine. Kwa hivyo hongera Bwana Rais, tunashukuru.
Sasa affordability ya masomo inakuwa ni shida. So mimi kwangu ningeuliza, ikisemekana juu tuko na wabunge wenye wanatunga sheria, waangalie, wahakikishe wakisema 50% inapeanwa first term, 30% second term, 20% third term, inafanywa hivyo ndio masomo ikuwe rahisi. Mambo ya band ya kuweka ati huyu ako maskini, huyu sijui anajiweza kidogo, huyu anajaribu kidogo, hiyo maneno iondolewe. Kusema ukweli, kila mtu anafaa kupata hiyo funding, hiyo pesa ya HELB inafaa awapewe, kwa sababu bado huyo mtu mwenye amesoma ndiye atalipa tu hiyo loan ya HELB yenye imepeana. Kwa hivyo kila mtu apewe wakati anaweza kuchukua hiyo loan, na hiyo loan kwa sababu ni yeye tu atalipa, na itasaidia hata wazazi hawatakuwa na changamoto sana wakati wa kuelimisha hawa watoto wetu.
Sasa kama kaunti inayojivunia ukulima kwa hali ya juu zaidi, tunajua sasa research tutakuwa tukifanya ili tuonge ili production yetu ya mazao ya shambani na pia sisi tunafuga ng'ombe itaendelea juu.
Mwaka ujao hatutakuwa na grade 10 katika Salient. Kwa hivyo tutabaki tu na kidato cha tatu na kidato cha nne, na wale wanafunzi wataruhusiwa tu kumaliza tu vizuri, wamalize tu huku tunapoendelea na ile mikakati mingine ya kuwaleta wanafunzi wa chuo kikuu pale. Kwa hivyo ni jambo ambalo limekubaliwa na sote tumekubaliana, na washikadau wote wameweza kuletwa na sote tukakubaliana.
Tutigane na icio cigimainie na gĩthomo.